Serikali iliyoko katika madarakani itapita katika wakati mgumu katika kipindi hichi. Ni kitu ambacho niliongea muda sana. Na ipo uzuri mtandao ufichi. Na wakati tulionao mbele sio wa kawaida. Kila siku naambia watu tuiombee taifa. Sababu tunapoelekea ni pazito kuliko tunapotoka. Yaani watu wasihisi kwamba tumevuka. Tunapoelekea ni pazito zaidi ya jinsi wanavyofikiri. Na nilisema na narudi kusema kwamba watu ambao wana changamoto mwaka huu sio raia. Sio, bali ni viongozi wa serikalini ndio wanaenda kupata maafa sana. Na niliongea toka mwaka juzi hata juzi hii katika interview kwa watu ambao wana changamoto kubwa ni viongozi wa serikalini. Ndio maafa inaenda kuandama sana. Sio raia sana. Raia itakuwa ni kidogo, lakini ni viongozi ndio watapata pigo kubwa sana. Kwa kikubwa ni kuiombea taifa.
Huyu anaitwa Mtumishi Sam. Na ikumbukwe huyu Mtumishi Sam yeye amewahi kutabiri matukio kadha wa kadha makubwa ambayo mengi yao yametokea ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ikumbukwe tukio la gorofa la Kariakoo kuporomoka, huyu alishalitabiri na baadaye likatokea. Na pia tukio lingine ni lile la maporomoko ya kule Hanang', pia alishatabiri na baadaye akaja kutokea. Lakini ikumbukwe pia kuna tukio lingine kubwa la kifo cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli, pia alitabiri, na matukio mengine mengi, bila kusahau tukio la kifo cha Papa wa Kanisa Katoliki, pia yeye alishalitabiri. Kwa hiyo huyu amekuwa ni mtabiri wa matukio mengi makubwa ambayo mengi yao mengi yamejitokeza ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ndio maana mimi nimeichukua hii taarifa na kukusogezea ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, kwa sababu hiki alichokitabiri kinakuhusu sana wewe raia au mwananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa yeye baada ya utabiri wake akasema kwamba Watanzania tuiombee nchi yetu. Watanzania tuiombee nchi yetu kwa sababu yanayoenda kutokea mbeleni huko ni makubwa, na tusifikiri kama tumevuka, ngoma bado mbichi. Na ingawa pia ni kama amewatia moyo wananchi kwamba yanayoenda kutokea yatakuwa magumu zaidi kwa viongozi, yatakuwa magumu zaidi kwa viongozi na sio wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kama yatatokea kwa wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, basi yatakuwa ni kidogo na sio makubwa. Itakuwa ni kidogo, sio makubwa. Kwa hiyo tuiombee Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili tuweze kukabiliana na hii situation ngumu ambayo inaweza ikaja ikatokea ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kama Watanzania au wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuiombea nchi yetu ili isije ikaingia kwenye machafuko, kwa sababu nimeona watu wengi huko mtandaoni, hususan Mange Kimambi amekuwa akihamasisha maandamano ambayo yeye ameyapanga yaje yatokee Oktoba 29, siku ambayo Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wamepanga kufanya uchaguzi mkuu wa kuchagua rais, wa bunge pamoja na madiwani. Kwa hiyo tuliombee taifa ili siku hiyo iwe ya amani nchini Tanzania, pasije pakatokea chokochoko wala vuguvugu la aina yoyote. Kwa hiyo huu utabiri ambao ameutabiri Mtumishi Sam, naomba tufanyie kazi na tuliweke taifa letu katika maombi ili tuombe isije zikatokea vurugu za aina yoyote na kuliweka taifa kwenye machafuko makubwa ambayo itasababisha taifa likose utulivu, amani na upendo kama tuliokuwa nao sasa, na tukaingia kwenye machafuko tukawa tunaishi katika hali ya kutangatanga kama ilivyo mataifa mengine ambayo yapo kwenye machafuko na vita vya wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo nikusihi tu ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili taarifa hizi ziwafikie na wengine wengi. Chao.